Sisi kwa wilaya yetu Chake Chake tunajivunia zaidi na paki hii ambayo iko hapa Tundaua. Wana Tundaua, hongereni sana kwa umoja wenu. Hii park ama hii hifadhi haina vyombo vya doria. Mimi niseme kwamba vyombo vya doria ni upande mmoja, lakini jambo la pili, vyombo vikubwa vya doria, vyombo vikubwa vya usalama ni sisi wananchi wenyewe. Tutakuwa na vyombo vya doria 6, lakini ikiwa wananchi wenyewe hatujaamua kuhifadhi hifadhi hii, basi hifadhi hii haitaweza kusimama vizuri. Lakini tutakuwa hatuna chombo kimoja cha doria hata kimoja, ikiwa wananchi tumekubali kama tufanye doria sisi wenyewe. Doria maana yake ni kukubali na kuitika wito kwamba sote tunataka hifadhi hii ifanye kazi vizuri zaidi. Tutakapokubaliana hivyo, itakuwa hii ya wananchi, doria ya wananchi itakuwa ni kubwa kuliko kupata chombo cha nini? Chombo cha doria chenyewe. Lakini nikwambia ni kwamba kwa kupitia uchumi wa buluu Zanzibar hii, wilaya Chake Chake ama mkoa wa Kusini tumepata boti 95, tukijaliwa boti 95 za uvuvi. Wilaya ya Mkoani watapata boti 50 na wilaya Chake Chake itapata boti 45. Boti hizi tumeamua tutawapa wananchi ili kusudi waweze kufanya shughuli zao mbalimbali. Sasa hivi tunakimbizana kuhusiana na masuala mazima ya uvuvi wa haramu ambao wanapeleka zile nyavu za macho madogo katika maeneo madogo madogo. Tunategemea kutoa vyombo hivyo ambavyo wataweza kuvua uvuvi wetu katika bahari kuu. Na kwa msingi huo sasa, imani yangu ni kwamba wana wavuvi wadogo wadogo ambao wanaharibu matumbawe, wanaharibu mazalio ya samaki na vitu vingine, itakuwa swala hili halipo tena. Imani yangu ni kwamba vyombo hivi tutakupatieni nyinyi wavuvi ili kusudi viweze kutusaidia katika mambo yetu mbalimbali. Na vyombo hivi tayari utaratibu wa kununua na zana zake kamilifu kamilifu umeshafanyika. Baada ya muda mfupi inshallah tutavigawa vyombo hivyo ili kusudi wananchi wetu muweze kupata namna bora ya kuweza kuvitumia vyombo hivyo, ama vikiwemo vya uvuvi, lakini vile vile na thamani. Wapo ambao wanasema sasa, je, tukipata vyombo hivyo soko liko wapi? Vyombo vikipatikana hivi, yani samaki wakawa wengi wamepatikana kutoka bahari kuu, soko liko wapi? Sasa hivi tunaboresha masuala masoko, yakiwemo pia masuala mazima ya ujengaji wa kiwanda. Kama mtakuwa mnajua pale Ndagoni, hiyo yupo nakuja Ndagoni hapa, si ndio? Ni kwenu pia. Ndagoni tuna eneo ambalo tunataka kujenga kiwanda cha kukaushia madagaa, kwa sababu tunajua kwamba madagaa siku za mvua wavuvi wanakuwa wanakula hasara. Ndoo mzima shilingi 25,000 kwa siku za jua, siku za mvua hata mvuvi, hata mchuuzi shilingi 5,000 hawezi kuitaka, kwa sababu mkaushaji hawezi kukausha vizuri. Tunataka kujenga kiwanda ambacho mvua, jua, tutaweza kuanika dagaa letu na kukauka, na wenyewe kwa sasa hivi dagaa hilo linakuwa na tija na faida kubwa kwa wananchi, kwa sababu linatumika ndani ya nchi na nje ya nchi.
51.